Mmefanya makosa, mmekuja unisafishe. Tumwombe, lakini endeza kwamba usinirudishe kama uliorudisha fulani. Hii mimba nilobeba mimi ni ya zinaa, tahirni ya Rasulullah. Tumwombe basi, ikiwa na mimba enenda mpaka ujifungue. Aenda Mtume sallallahu alaihi wasallam amwita walii wa mwanamke babake, amwambia mtunze huo, mpe chakula mpaka ajifungue. Na baada ya kujifungua yuaja mwenyewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakufuatwa na askari, hakutoa pingu. Amba anambia nende nkale mimba, ameshazaa ameshajifungua huyu kijana. Mtume barudi kamnyonyeshe, hajapata njia kukimbia. Aenda mnyonyesha miaka miwili. Baada ya kumaliza miaka miwili yuaja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kijana ameshika kipande cha mkate yuala, akamwambia ya Rasulullah, aweza kula sasa? Ndiye isha mnyonyesha miaka miwili. Mtume basi, siku zako zimfika. Apigwa hadi. Hadi gani? Arrajmu bilhijara hatta almaut, pigwa mawe mpaka kufa. Hakutiwa pingu. Alisukumwa na nini? Alisukumwa na imani alokuwa nayo, na wengine kadha wa kadha walofanya kama hayo. Hii ni ajabu, watu wa aina hii wenye kusukumwa na imani ya kisampuli hii ni watu wa kiaina ngine. Twaweza kusema walikwenda hawatarudi tena, hata tukataka kuwatafuta. Kwa hivi ikiwa sisi tuna haja ya msimamo wa Kiislamu, tuna haja ya umma wa Kiislamu, ni lazima kila mmoja afanye bidii kuibadilisha nyumba yake. Kila mmoja afanye bidii kuibadilisha family yake, nyumba iwe ni ya Kiislamu. Wewe ukitoka ukienda uende Kiislamu, nyumbani kwako ukizungumza uizungumze Kiislamu, kila lako nyumbani ulifanye Kiislamu. Tumpate Fatma binti Muhammad mdogo, tumpate Abdallah bin Zubairi mdogo, tumpate Musab mdogo. Tusiketi tukadanganya kwa makelele msikitini tukasema hivi sisi ndio tumeunda Uislamu. Tutapoteza wakati, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Mimi hapa naweza nkaizungumza hapa mpaka saa 12 na nikitoka kila mtu akasema ah, leo bwana amesema kweli, lakini kitoka yale nilowaambia mmewatia nyinyi, mimi sina hata moja nitakalokwenda kulifanya. Imekuwa ni ule ubeti wa Kiarabu, tasifi dawaa lidhistiqami wa dhidhana kama yasiha biha wa anta saqi bihi wa anta saqim. Umpatia mgonjwa dawa ipate kumtibu na wewe mwenyewe ni mgonjwa. Leo mafundisho ya Kiislamu sisi tulionao hatuna mafundisho ya kutumia, ndipo makosa yalipotokea. Sisi tunao mafundisho ya Kiislamu ya kuizungumzia. Kila mmoja apande yule mimbar apige makelele mpaka mimbari zipasuke, ange msikitini apige makelele mpaka misikiti ipasuke, ikikoma kila mmoja atoke na ndia yake. Ndio mafundisho ya Kiislamu tulionao sisi. Hatukuletewa maneno na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliletewa vitendo. Ikiwa maneno na tukeshe tuizungumze kutoka alfajiri mpaka alfajiri, haramu kama yatamua mbu, licha kwenda kumua adui. Mbu hatokufa kwa maneno yetu, upuzi tu. Kwa hivyo yataka ikiwa sisi ni Waislamu, tuwasomeni walokuwa Waislamu, Uislamu waliotumika vipi? Afadhi ikiwa ni Waislamu twende vipi? Twende kimaneno. Huo ni upande wa imani ya walokuwa Waislamu. Nilisema imani ikiingia katika nyoyo ni sawa, iwe ni imani ya sawa au iwe ni imani ya makosa, lazima italeta maajabu.
Mshike Abu Jahal, Rasul Kufr, ambaye ahadi yake ni kuupinga Uislamu. Angalia alivyosafiri na Uislamu. Mtume ahama Maka akikimbia antoka kwa siri. Suraka ameletewa ripoti na mtumishi wake kijakazi chake kwamba mmewaona watu fulani wamfuacha njia fulani. Suraka mpiga kofi, usizungumze tena fahamu, sisi kuna mtu mwingine. Aifungia farasi. Aishajua kwamba ndiye ni Muhammad. Afunga farasi akatoka, akamfukuza Mtume, akaenda akapata la kupata, akaomba amani, akarudi. Akipanda mjini na Abu Jahali na simama amngojea. Ambaye Suraka, habari gani? Amba mzuri, hakuna lolote. Suraka kwamba hakuna lolote, amepewa ahadi na Mtume siseme. Akwamba lakini hakukosekani jambo. Hivi ulivyo unalo jambo. Hivi wewe huko unapotoka hukumuona Muhammad? Suraka hataki kusema urongo, maskini Mwarabu. Hataki kusema sikumuona na hataki kusema nilimuona, kwa sababu nimetukua ahadi. Kusema urongo kwake ni shida, na kuvunja ahadi aliyopana na Mtume nao shida. Suraka kaona amwondoshe, nijitoe mimi katika urongo. Hebu sikiza bwana ya Abul Hakam, kweli mpaka hivi sasa wewe unashaka huyu Muhammad kwa ni mtume? Maana kikuuliza swala hii itakuwa sikusema nimemuona, sikusema sikumuona. Akamba sikiza nikwambie Suraka, sisi na Bani Hashim tumeshindana siku nyingi. Wakichinja ngamia na sisi uchinja ngamia, wakitukuza mgeni na sisi ufanya mgeni, wakifanya hivi na sisi ufanya hivi, mpaka tumekuwa hivi sasa. Mara amejichomoza Muhammad. Muhammad akijichomoza ansema kwamba ni mtume, na sisi kupata kijana kama Muhammad na sisi kumfanya ni mtume kwetu hatuna. Sasa sisi tutampinga vita sisi naye kumfuata tumfuate, si kwamba una makosa, mambo yake yako sawa, lakini tutampinga tu. Hapa aanza Abu Jahali kumpinga mpaka wakati wa mwisho yuwafa. Abdullah bin Mas'ud anasema ma hal akhzaka Allah ya adu Allah, angalia ulivyokufa kama mnyama. Akamwambia lakini nimekufa kwenye vita, huwa mmekufa kishujaa, sikufa nyumbani kama afavyo ngamia au kama afavyo punda. Akamwambia basi mimi mmetumwa kutukua kitwata. Akamwambia tukua. Ale akipanda Ibn Mas'ud kwa kifupi, akipanda kifuani wanguka. Pale pale ankejela Abdullah bin Mas'ud ambaye laqad irtaqaita murtaqa sa'ba ya ru'i al-ghanam, umepanda mlima ndicho ruya katika mpaka hadi ya mwisho. Hakuweza kusema kwamba je, njia ya kuweza kuamini sasa mmekubali, ishashindwa, tafuate hilo lenyu mnalolitaka, ambaki na msimamo ule ule wa kufa kiofisa. Basi ikiwa hakuna budi na mtu kufa kiofisa, tufe mahala pema, tufeni katika kuutumika Uislamu. Tuangalieni kasoro za Uislamu zilizoko ziko mahala gani, tutazirakibisha kinamna gani. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao waamini ghaib, wayuqimuna salata, na wasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kulingana na kwa tulichowapa wakawa wanatoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, na ambao waamini ulichoteremshiwa, wama unzila min qablika, na kilichoteremshwa kabla yako, wa bil akhirati hum yuqinun, na wana yaqini ya akhira. Ulaika, watu hao, ala hudan min rabbihim, wako juu ya uongofu ukitokana na Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kunali saada. Mungu atubariki kwa haya machache. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta.